Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe, usinyamaze kimya, paza sauti yako mbele za Mungu mpaka utakapojibiwa hitaji lako. Kuna watu wengi mnanitazama asubuhi ya leo, umeomba, umefunga, umetoa sadaka, umetenda mema, umeachana na dhambi, lakini bado vitu haviendelei katika maisha yako. Asubuhi ya leo ninao mfano wa mtu ambaye hakukubali kushindwa mpaka alipotendewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kunyamaza mpaka Mungu akutendee. Usikubali kufuatilia afya yako, kufuatilia keria yako mpaka Mungu akutendee. Mungu huwa anatenda miujiza. Mungu ni mtenda miujiza. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, usinyamaze kimya mpaka Mungu atakapojibu hitaji lako. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 46. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa na shida, alikuwa na mateso, alikuwa na vifungo, alikuwa na huzuni, alikuwa haoni. Je, wewe umefika katika hatua hiyo? Ninaona Mungu amekupendelea wewe, una macho ya kuona. Basi Mungu akusaidie uione kazi, uone mke, uone amani, uone msamaha, uone kushinda kesi, uone kushinda majaribu, usione kifo, usione kuchoka, usione haiwezekani. Bado yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ili Bwana akutendee ni lazima uamini. Huyu mtu aliamini, nitakapokutana na Yesu nitaona. Watu walikuwa wakimnyamazisha, wanaona kamba anapiga kelele, wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa. Inawezekana nasema na mtu ambaye watu wamekuvunja moyo kwa sababu hauna elimu, watu wamekuvunja moyo kwa sababu hauna muonekano mzuri, umelima haukuvuna, umefanya biashara umepata hasara, na unaogopa kwenda mbele za Mungu kumuomba tena. Kila kitu unachokifanya watu wamekuwa wakikunyamazisha. Usiache kuomba, usiache kuendelea kufanya kazi, usiache kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu watu wamekunyamazisha. Endelea mbele. Biblia inasema huyu mtu aliposikia kwamba Yesu anapita, alianza kupaza sauti. Mungu anataka akusikie ukieleza haja zako kwake, si kwa watu, si kwa madaktari, si kwa waganga wa kienyeji.
Ili ajitokeze katika maisha yako, ni lazima upaze sauti yako mbele zake. Nenda katika nyumba ya ibada, omba, sema na Mungu naye atajitokeza kwako. Kuna mahali anasema njoni tusemezane. Kuna mahali anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Lakini pia Yesu anakuita njoo wewe ambaye unasumbuka na kulemewa na mizigo na mateso mbalimbali, yeye atakurehemu. Makosa yanaweza yakasababisha upofu, magonjwa, kilio, huzuni katika maisha. Leo omba rehema. Huyu mtu hakuomba chakula, hakuomba uponyaji, alisema unirehemu. Asubuhi ya leo ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yako. Asubuhi ya leo unachotakiwa kufanya, hebu tubu. Kama Mungu aliwahi kukupa fedha ukazitumia vibaya, Mungu aliwahi kukupa watu ukawadharau wakaondoka katika maisha yako, Mungu aliwahi kukupa amani kwa tabia yako ile amani ikapotea. Mi niko hapa kukutangazia amani, kukutangazia msamaha. Haijalishi ulifanya nini, Yesu ni wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59 anasema sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, lakini maovu, makosa, matendo mabaya, hali mbaya ndani yetu inafanya tushindwe kupaza sauti zetu kwa Mungu na Mungu kutusikia. Nataka nikwambie Yesu yuko hai. Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anabariki, Yesu pia anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema alipokazana kupaza sauti yake, Yesu aliamuru aitwe. Utakapokazana kumcha Mungu, kumpenda Mungu, kuwasaidia watu wengine na kuonesha mbele za Mungu ya kwamba unamhitaji, unahitaji ajitokeze kwa tatizo lako, utaona tu anasema mwiteni, mpeni kazi, mpeni amani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mahali anasema jipe moyo. Na kuna mahali Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Jipe moyo mwana wa Mungu. Hata kama una madeni, hata kama aibu imeshafika, hata kama magonjwa yapo, kisukari, presha, kuparalaizi, ajali, unakunywa dawa kwa muda mrefu na umechoka. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, jipe moyo, usikate tamaa. Biblia inasema Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Nakuuliza asubuhi ya leo, unataka Mungu akufanyie nini wewe unayetazama kipindi hiki? Chochote ambacho unamwamini Mungu kwacho, nataka nikutangazie atafanya. Nasimama kama mjumbe, mtumishi wa Mungu na nabii. Ninayo funguo ya kufungua katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Mungu atafanya, amini tu. Maandiko yanasema lolote mtakalolifunga mbinguni na duniani limefungwa. Mimi nafungulia amani, kicheko, baraka, breakthrough sio kwa ya kawaida katika maisha yako. Kikubwa usikate tamaa. Huyu mtu alikuwa kipofu, watu walimnyamazisha, lakini yeye hakuangalia watu, alimwangalia Mungu. Mwangalie Yesu, usiangalie kelele za shetani katika maisha yako. Anasema unataka akufanyie nini? Chochote unachoamini Bwana atakufanyia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, atafanya kwako. Yule kipofu akamwambia, nataka nipate kuona. We unataka Mungu afanye nini katika maisha yako? Chochote unachotaka, iwe ni amani, iwe ni furaha, iwe ni fedha, iwe ni uponyaji, Bwana anaponya, atafanya kwako. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Mungu akisha kutendea, mfuate. Mungu akisha kutendea, endelea na yeye, usiseme nimeshajibiwa. Nitaka kusema na wewe ujumbe huu asubuhi ya leo. Bwana anakurehemu, Bwana anakuponya, Mungu anakupa nafasi nyingine. Alimpa nafasi nyingine Hezekia aliyekuwa ameshatangaziwa kufa. Naona Mungu akirejesha kila kitu ambacho ulikuwa umekipoteza mwaka jana. Pokea amani, pokea kicheko, pokea kuinuliwa, pokea fedha. Unachotakiwa ni kuomba rehema na kuwahurumia watu wengine. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.